Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Karibu wangu na Salama Ngatu pengine sote namna ambavyo ameona mashindano ya kimataifa CAF Champions League pamoja na shirikisho, timu zetu hali zao vipi, zinaweza zikafuzu hatua robo finali ama itakuwaje? Salama, tuko vizuri?
Kwa uzuri, mambo vipi?
Wema kabisa.
Kwa uzuri.
Siku ya leo 9 Disemba. Hivi ukisikia 9 Disemba unafikiriaga nini?
Haya, heri. Disemba ni mambo ya uhuru, si ndio? Sasa tumetoka kwa kaburu, tunaishi maisha yetu ya kila siku sasa ya uhuru na vitu vingine, kwa hiyo hivyo.
Salama, tumeshuhudia mchezo wa klabu bingwa Young Africans anapoteza mchezo miwili mtawaliwa nyumbani na ugenini. Kiwango cha Yanga, nafasi yao unazungumziaje, lakini pia hususan kwenye mchezo wao walocheza ugenini dhidi ya MS Alger?
Haiwezi kuwa ni kipindi cha furaha kwao. Ni kipindi kigumu. Kipindi kigumu kwa sababu ya nature ya timu ya Yanga. Timu za Kariakoo kwa ujumla wake, yani yeye na pacha wake, sare kwao is not an option. Kufungwa ndo kabisa kwenye mpira wa Tanzania. Lakini once kuja kwenye swala la mpira wa Afrika, ya kushinda nyumbani ni kanuni sio kwa rasmi, lakini ni ya muhimu, unatakiwa kuiapply kila leo, ambapo Yanga kidogo amekuwa na bahati mbaya ya kuhangaika sana kwenye kucheza mechi zake za nyumbani, wakati mwingine kupoteza ama wakati mwingine kuwa na performance ngumu sana ambayo huwa inazuaga viulizo au maswali mengi. Lakini hapa swala sio kupoteza nyumbani. Swala ni kwamba unapoteza mechi mbili nyumbani na ugenini, lakini performance yako sio bora. Nadhani ndicho ambacho watu wengi tunaweza tukawa tunajadili kwa upande wa Yanga, kwa sababu tunaamini ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wazuri, inaweza kuonyesha performance ama standard ya juu zaidi. Unajua bora timu ipoteze lakini angalau mwanga uonekane kuliko timu inapoteza alafu mwanga unakuwa haupo. Hiyo ni kitu kingine kabisa kujadili hiko. Na jitihada za haraka zinatakiwa zichukuliwe mapema zaidi kutokana na mazingira na mahitaji ya ligi yenyewe. Yanga ana alama 12 za kuziwania, kwa sababu ana mechi mbili nyumbani, ana mechi mbili ugenini ambazo anaweza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa kwanza, hakuna haja ya kukata tamaa kwamba eti mechi mbili umepigwa, huna pa kwenda, huna cha kufanya. Sio kweli. Lakini pili, hizo idadi ya alama 12 ambazo anazitafuta anaweza kuzipata kama atatengeneza mazingira rafiki zaidi kwa yeye mwenyewe, lakini pia kama ataendelea kuwatazama wapinzani wake na kujua madhaifu yako wapi, anaweza kupata kitu.
Lakini Yanga ni kama wameanza kupoteza kwenye ligi, kwenye mchezo wa Namungo watu wakaona kama wanarudi vile, lakini walivyokwenda katika mchezo wa kimataifa ni kama wanazidi kujipoteza. Kwako nakiona shida ni technical bench, wachezaji wa Yanga wamechoka, umri umeenda kama ambavyo watani wao wanawaambia wachezaji wazee, ama nini? Unaona shida ya Yanga?
Mimi sitaki kuamini kwenye wachezaji wazee. Ninachotaka kuamini mimi, tupo kwenye sayansi ya mpira. Mpira una njia zake, huwezi kuzikataa, huwezi kuzikimbia, huwezi kuzipinga, na ukitaka kushindana nazo lazima zitakuadhibu. Yanga huwa alikuwa anaenda ama anaenda msimu wa 4 akiwa anatafuta ubingwa wa ligi kuu, mara mbili dhidi ya Nabi, mara moja dhidi ya Gamondi. Ni misimu mitatu hiyo. Kiwango cha Yanga kilikuwa cha hali ya juu sana. Ndio hivyo. Msimu wa 4 wachezaji wako wanaotumia ndio hao hao, week in week out, kila weekend wachezaji wako ndio hao hao. Wachobadilisha labda mpango kazi tu, wachezaji mmoja wachezaji wawili kwenye kikosi. Wachezaji lazima watachoka. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Yanga wamebadilisha benchi la ufundi, wamemuondoa Miguel Gamondi, wamemweta Sead Ramovic. Ramovic tangu amefika kikosi cha Yanga, tuseme tunakaribia kumaliza mwezi, si ndio? Zile wiki mbili za timu ya taifa kwenda kucheza AFCON, mechi mbili, mechi moja ya ligi, mechi moja dhidi ya Hilal na mechi ya juzi, jumla mechi tatu. Kwa na mechi tatu ndani ya muda mfupi, wachezaji wengine pia wameumia. Kwa hiyo wanataka performance bora itokee wapi?
Au unataka kitu kipya au kitu kikubwa kitokee wapi? Kwa sababu Yanga mpaka Gamondi anaondoka, changamoto ya Yanga ilikuwa ni kwenye hali ya kujituma kiwanjani. Kabla ya msimu huu kuanza, Yanga wachezaji walikuwa very active kwamba mpira ukiwa kwa mpinzani wanaukimbilia, wanaupoka, wanakusumbua mpinzani, wanakupress, wanakufunga. Sasa hivi msimu huu tangu umeanza, wachezaji wa Yanga wanaombea mpira miguuni, wanaombea mpira yani wakiwa bado kwenye kichwa chao walipokaa, sio kwenye njia wakiwa wanaufuata mpira ama kwenda kukimbiza. Kwamba isingeweza kuwa rahisi kutumia nguvu hiyo kwa muda wa misimu mitatu mfululizo na ukafanikisha mpango wako bila changamoto zingine za kiufundi ufanyaje kujitokeza. Badilisha benchi la ufundi, eneo la katikati la uwanja, kwa mfano Aucho ameumia, wategemea pacha ni mpya iingie. Hiyo pacha ni mpya kwa notion ya tuliyokuwa nayo mwanzo ilikuwa ni either Mkude au Sure Boy. Lakini Ramovic kitu kipya kabisa. Duke Abuya na Mudathir Yahya. Sifa zao kwa wachezaji zikoje? Wote akili zao kwanza zinataka kwenda mbele. Kutokana na majukumu Mudathir alikuwa nayo kipindi Aucho anacheza nyuma yake, kwamba wewe nenda katibue mipango ya wapinzani, nenda sogea mbele, katumia nafasi ambazo zinatengenezwa, ukiweza funga, usipoweza kata mawasiliano ya timu pinzani ama poka mpira, tuendelee na mambo mengine. Duke Abuya na yeye pia ni mwendeshaji ambaye anapenda sana kwenda juu. Huwezi kutegemea kwamba kutakuwa na mtu analinda safu ya ulinzi ya Yanga. Labda wagawane majukumu kwa pande zote mbili. Sijui kitu ambacho pengine Simba alitakiwa kukumbuka zaidi kwamba kipindi cha kwanza amini kwa timu ambazo anacheza nazo zina sifa hii na hii na hii na hii mpaka hapa. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna zile nyakati ambazo nasema nyakati crucial sana kwenye timu kuruhusu goli. Japo goli linaweza kufungwa dakika zozote. Ya kwanza dakika 15 ama 10 za mwanzo kipindi cha kwanza, na hivyo hivyo kuelekea mapumziko. The same same ukiwa unaanza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Goli imefungwa dakika ngapi?
Kipindi cha kwanza.
42 sio 43. Maana yake ni kwamba wakati Simba anasema tunaanza kushusha pressure, tuanze tufanye kama tufanya mwanzo. Wale wamekuja wameweka goli. Hujakaa vizuri wamekuja tena. Kwa maana yake ni kwamba ilikuwa ni swala la kugawa muda na kuwepo mchezoni kwa muda wote na kile ambacho kijitokeza. Japo unawasifia kwa kile ambacho Simba walikionyesha, kurudi kutoka nyuma kuja kupata magoli mawili, ni moja ya timu ambayo sio ya kubeza na inatakiwa kupewa heshima yake kwenye kundi ambalo Simba yupo.
Kiwango cha Lastborn Jean Charles Ahoua unakizungumziaje?
Kitu ambacho pengine Simba alitakiwa kukumbuka zaidi kwamba kipindi cha kwanza amini kwa timu ambazo anacheza nazo zina sifa hii na hii na hii na hii mpaka hapa. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna zile nyakati ambazo nasema nyakati crucial sana kwenye timu kuruhusu goli. Japo goli linaweza kufungwa dakika zozote. Ya kwanza dakika 15 ama 10 za mwanzo kipindi cha kwanza, na hivyo hivyo kuelekea mapumziko. The same same ukiwa unaanza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Goli imefungwa dakika ngapi?
Kipindi cha kwanza.
42 sio 43. Maana yake ni kwamba wakati Simba anasema tunaanza kushusha pressure, tuanze tufanye kama tufanya mwanzo. Wale wamekuja wameweka goli. Hujakaa vizuri wamekuja tena. Kwa maana yake ni kwamba ilikuwa ni swala la kugawa muda na kuwepo mchezoni kwa muda wote na kile ambacho kijitokeza. Japo unawasifia kwa kile ambacho Simba walikionyesha, kurudi kutoka nyuma kuja kupata magoli mawili, ni moja ya timu ambayo sio ya kubeza na inatakiwa kupewa heshima yake kwenye kundi ambalo Simba yupo.
Kiwango cha Lastborn Jean Charles Ahoua unakizungumziaje?